Mke wa makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, Mama Zainab Kombo Shaibu, ametoa wito kwa wazazi na jamii kwa ujumla kuhakikisha wanatoa mashirikiano ipaswavyo kwa walimu katika kusaidia watoto kupata elimu iliyo bora.
Kwa hiyo sasa tunatakiwa tuwape mashirikiano makubwa sana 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 sana. Nyinyi wenyewe wazazi ndo msimame katika walimu watakapowaita wakakwambieni tuna kadhia hii na hii na hii na hii, nyinyi muwe wajumbe wazuri wa kuyafikisha kwa wahusika. Hili ni jukumu letu sote, sio la walimu peke yao au sio la kiongozi peke yake. Kama mpaka aje kiongozi ndio wawasilishe lile ambalo linawakwaza. Wazazi pia wana nafasi ya kuitwa na kupewa taarifa na wakaifanyia kazi.
Mama Zainab amesema hayo huko Mfenesini, wilaya ya Magharibi A Unguja, alipozungumza katika sherehe maalum ya skuli ya Swafa Islamic Academy ya Mfenesini. Mke huyo wa makamu wa kwanza aliahidi kusaidiana na uongozi wa skuli hiyo katika kutatua changamoto mbalimbali zinazowakabili, hasa kwa kuzingatia kwamba kila mmoja ndani ya jamii ana wajibu wa kuchangia maendeleo ya elimu kwa watoto.
Na ninachowaahidi ni mashirikiano makubwa katika hali na mali. Lolote ambalo linatatiza, basi inshallah tuitane, tutaambizana na tutasaidiana kwa hali yoyote. Sote ni wazazi, sote ni walezi, ni jukumu letu. Nimeisikia risala vizuri na nimeelewa changamoto zao. Changamoto za walimu na skuli hii ni changamoto zetu sote. Kwa hiyo tuzichukueni, nikiwemo mimi, tuzichukueni tuanze kuzifanyia kazi.
Mama Zainab ambaye pia ni mlezi wa vituo mbalimbali vya watoto yatima na wenye mahitaji maalum kutoka jumuiya ya The Youth ameahidi kusaidia huduma kwa watoto wenye changamoto hiyo waliopo skulini hapo. Naye mwalimu mkuu wa skuli hiyo Bi Salma Ali Khamis ametoa wito kwa wazazi na jamii kwa ujumla katika kujikita kuwaelimisha watoto pamoja na kupambana na vitendo vya udhalilishaji ili kuwaweka watoto hao katika mazingira yaliyo salama.
Kueleza watoto changamoto zilizopo za janga la udhalilishaji katika jamii. Ni vyema kwa wazazi kuwaweka wazi watoto kwamba dunia hivi sasa imeharibika, na nani na nani wawajenge kuwa ndio marafiki zao wa karibu, na pia wawe wepesi wa kutoa taarifa kwa yale mambo ambayo ni mageni kwao watakayokutana nayo.
Nikiripoti Abeid Khamis, ofisi ya makamu wa kwanza wa rais.